Waoe. Wakisha kuozeshwa wakaoa, Mungu anasema hata wakiwa mafukara, yughnihimullahu min fadlihi, Mungu atawatosheleza yeye kwa fadhila zake. Kwa nini? Wallahu wasiun alim, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa fadhila, lakini Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anamjua huyu na huyu wanahitaji nini hivi sasa. Kwa hivyo hizi zote ni katika fadhila za ndoa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatuhimiza, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakati aymanukum. Tunachosisitiza, Qur'ani inatuambia uadilifu hata kwa mke mmoja. Ikiwa hata mke mmoja huwezi kumfanyia uadilifu, basi wewe sasa ukanunue mtumwa kokote utakakompata katika nchi za Kiislamu. Sasa huyo ndio uanze maisha naye ya mke na mume, kwa sababu mtumwa hakuna ulazima wa kumfanyia uadilifu katika zile haki anazostahiki mke. Lakini mke hata akiwa mmoja unawajibika kumfanyia uadilifu. Sawa? Allah tabaraka wa taala anatuambia waashiruhunna bilmaarufi. Neno muashara wanasema ni kitendo musharaka, kwamba unapokaa na mke hata akiwa mmoja, maana yake apate mashirikiano mema kutoka kwako na wewe upate mashirikiano mema kutoka kwake. Waashiruhunna, changanyikeni na wake zenu, ishini na wake zenu bilmaarufi, mkiambatana na kushikamana na wema. Haya ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu katika ndoa zetu. Aya zinaendelea, dhalika adna alla taulu. Baada ya maelezo hayo, inakuja amri nyingine inayowahusu kutekelezewa wanawake. Kabla ya Uislamu, wanawake walikuwa hawapewi mahari. Wanawake walikuwa hawapewi mahari. Kama yatatolewa atachukua baba, kama yatatolewa basi atakwenda katika familia, lakini mke mwenyewe anayeolewa alikuwa hapewi mahari. Uislamu ukaiona dhulma hiyo wanayofanyiwa wanawake, ikaja ikabatilisha tabia hizo na mila hiyo. Allah akawaambia waumini, wa atu nisaa, wapeni wanawake. Fi'lu amri yaktadhi alwujuba, ni lazima kwa waume kuwapa wanawake swadukatihinna, lazima wawape mahari yao, sio khiari. Kama unadaiwa, fanya hima ukakamilishe mahari ya watu. Umekopa wakati mahari shilingi 100,000. 100,000 mwenyewe alikuwa anaweza kupata kitanda na godoro na mkufu wa dhahabu. Toka mahari yaondoke katika 100,000, leo yako milioni 2 na kwenda juu. Sasa leo 100,000 hawezi kupata hata godoro. Leo 100,000 hawezi kupata mkufu. Kwa hivyo ukamlipe 100,000 yake kwa kulinganisha 100,000 ile iliyokuwa na thamani ya kununua vitu hivi ambavyo alikuwa anapata kwa 100,000 yake, lakini umpe mwanamke mahari yake. Wa atu nisaa, wapeni wanawake swadukatihinna, wapeni mahari yao. Hili ni agizo kutoka kwa Allah Rabbul Izza, Bwana mwenye nguvu za kushinda. Anawaagiza waume walete mahari kwa wake zao. Wa atu nisaa swadukatihinna, wapeni wanawake mahari yao. Kwa nini?
Kama bahashishi, ni kama hongera, ndiyo nihila.